Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Katibu Mkuu wa Hezbollah Seyed Hassan Nasrallah na mkuu wa Halmashauri Kuu ya vuguvugu hilo Seyed Hashem Safieddine hawajajeruhiwa na wako katika afya njema, vyanzo vya habari vililiambia shirika la habari la Irani Tasnim. Duru hizo zimemwambia mwandishi wa Tasnimu nchini Lebanon kwamba hakuna kiongozi yeyote wa ngazi ya juu wa kundi hilo aliyeuawa. Hayo yanajiri baada ya uvumi ulioenea kwenye mitandao ya kijamii kuelezea kuwa Nasrallah na Safieddine walilengwa wakati wa shambulio kubwa la anga la utawala wa Israeli kwenye kitongoji cha Dahia kusini mwa Beiruti siku ya Ijumaa. Majengo sita yalibomolewa chini kutokana na uvamizi wa Israeli kwenye kitongoji cha kusini cha Beiruti. Redio ya jeshi la Israeli ilisema kuwa ndege F-35 ilifanya uvamizi huo kwa kutumia mabomu yaliyokuwa yakitegwa chini ya ardhi. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa utawala huo ulitaarifu Marekani kuhusu shambulio hilo muda mfupi kabla ya kutekelezwa. Vyombo vya habari vya Lebanon vilisema wanajeshi wa ulinzi wa raia walikuwa wanafanya kazi ya kuzima moto uliozuka katika eneo hilo na kuwaondoa waliojeruhiwa. Waziri Mkuu wa muda wa Lebanon, Najibu Mikati, alijibu shambulio hilo akisema jumuiya ya kimataifa inapaswa kumzuia adui wa Israeli na kuacha dhuluma yake na vita vya maangamizi vinavyoendelea dhidi ya Lebanon. Mikati alisema shambulio hilo la Israeli linaonyesha kutokupendezwa kwa utawala huo na miito ya kimataifa ya kusitisha mapigano. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.